Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat diya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ya man yujibu al-'abda qabla su'alihi wa yajudu lil'asina bil ghufrani wa idha ata'u at-talibuna li'afwihi satara al-qabiha wa jada bil ihsani. Ya man lahu ilmul ghuyub wa fadluhu satrul ghuyub wa kullu dhaka samahu a'faita dhanba al-'abdi an kulli al-wara karaman falaysa alayhi thamma junahu minka at-takarrumu wat-tafaddulu war-ridha anta al-ilahu al-mun'im al-fattah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa ghadimana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan Rasulullah nabiyyun a'ta'u Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa ikdama Dauda wa 'azamata Sulaimana wa basatata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Abal Qasim ya Rasulullah. Anta min nurika albadru iktasa washamsu mushrikatun binuri bahaka. Anta alladhi lamma rufi'ta ila as-samaa bika kad samat wa tabayyanat rusuraka wa hadamta shirka fa aqamta dinaka fastaqama hunaka. Sallat alayka malaikur rahmani wa sala dhiya'u bisailil akwani lamma tala'at ala al-wujudi muzawwadan bihima al-ilahi wa rayatal Qur'an. Ikhwani fillah, awalan naqtanimu hadhihi al-fursa bithanai washukri lillahi azza wa jalla. Watukufu wa Islam, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye kwa kudura zake na taufiki anatukutanisha tena katika siku hii tukufu na katika sehemu hii takatifu. Mimi na wewe ambao tumepata fursa hii tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wapo ambao wametoka katika migongo ya kina baba Waislamu na wamelala katika matumbo ya kina mama wa Kiislamu, lakini kwa makusudi na kwa kudharau amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokutaka utenge japo muda mchache kwa ajili ya kuja kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ambao tumepata fursa hii tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wengine wote ambao waliomo muda kama huu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika akhi almuslim alkarim, aktanimu hadhihi alfursa bithanai bisalati wassalami ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika nachukua fursa hii kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, annabiyu alladhi narju shafa'ata minhu min yawmin la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mtume ambaye tunatarajia shifaa yake siku ambayo hakuna muombezi au hakuna kitu kitakachomsaidia yoyote, mali wala watoto, isipokuwa yule ambaye atafika mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Kadhalika akhi almuslimi alkarim, kama hiya alaada likulli man wajada fursatan lisuudi ala almimbari mithli an yataraddada bihadhihi kalimati aljalila. Kadhalika kama ilivyo ada na desturi kwa yoyote ambaye anapata fursa kama niliyoipata mimi ya kusimama mbele yenu ndugu zangu katika imani, kutaraddadi kwa maneno haya matukufu, si mengine isipokuwa na kuhusieni Bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa na mwendelezo wa hutuba zetu zilizopita, tukiangalia watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho pekee. Tulimuona imamu mwadilifu, tukamuona na kijana ambaye amekulia maisha yake katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-yawm nastamiru ma zumlati thalith, tunaingia katika kundi la tatu ambalo ni rajulun da'atuhu mra'atun dhatu mansabin wa jamali faqala inni akhafu Allah, mtu ambaye ameitwa au ametongozwa na mwanamke mwenye fedha na uzuri na mamlaka kuja kufanya machafu, lakini kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, hakuna maukifi ambayo yana mtihani mkubwa kama katika hali hii ambapo shetani yupo katika uso wa jinsia ya kike, ambaye huyu anakuita kwa ajili ya kufanya machafu, lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ni kadhia moja nzito mno na ni mtihani mkubwa kwa mwanadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma taraktu fitnatan adharra ala rijali minan nisa, sijaacha fitna kubwa na mbaya kwa Waislamu na duniani kama fitna ya wanawake. Ukiepukana na fitna hii, basi inshallah wewe ni mmoja katika ambao watarithi kivuli miongoni mwa vivuli alivyoviandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nisau habailu shaitani, wanawake siku zote ndiyo ndoano ya shetani. Ukiweza kuepuka na mitihani yao, basi bila shaka lazima utapata ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano mdogo ndugu yangu katika imani. Ingawa hatuwezi kufikia daraja ya mtu huyu, lakini tashabbahu bilkirami fa in lam takun mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama mkuwa mfano nao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kwani tunapojifananisha na watu wema ni sehemu ya kufaulu. Nabiullahi Yusuf, ukimsoma katika historia yake, ndiyo mfano mzuri wa picha hii ya mtihani wa mtu kwa mwanamke. Tunaweza kusema labda yeye alikuwa ni mtume, aliweza kufaulu kwa sababu alilindwa na Mwenyezi Mungu, lakini hapana. Al-imanu idha basharat bashashatuhu shighafa alqulubi, imani inapoingia katika moyo wa mtu, yakadu an yaj'ala mustahila mumkina, ukaribia kufanya kitu kisichowezekana kikawezekana. Nabiullahi Yusuf anatuonyesha mfano huu wakati akiwa chini ya mamlaka ya mama mzuri mwenye fedha na uwezo, anamlaghai wafanye uchafu. Yusuf alayhi salatu wasalam bado ni kijana shabun, lakini mtihani naye alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipewa uzuri wa kupita kiasi. Tunaambiwa na Nabiullahi Yusuf, uzuri aliopewa ni ule uzuri wa mzima. Fashuka shakaini fauthiya Yusufu shakkan wahid wa nahnu shakkan ukhra. Yusuf akapewa nusu nzima ya uzuri, sisi ndo tukabakiwa na ule uzuri uliobakia, ndo tunaogawana sisi. Unamwona mtu handsome sana na nini, lakini ni nusu ya uzuri aliopewa Yusuf. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam aliweza kuhimili hali hii kwa mwanamke ambaye sio kwamba yeye ndo alitakiwa atoe fedha afanye naye machafu. Hana shida ya fedha mwanamke huyu, yeye ana shida ya kufanya haja zake ya kidhi peke yake. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam akasema, maadha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, mumeo ambao kaniweka hapa kama mfanyakazi, kanitengenezea mazingira mazuri, siwezi nikafanya hiana. Akhil muslim alkarim, Kipi ambacho kitamkuta Yusuf katika harakati hizi za kuweza kuhimili mtihani huu wa wanawake? Ilhaki mahi fi khutbati thaniya baada jilsati al-istila inna fil jum'ati la sa'atun yustajabu fiha ad-du'a ud'u Allaha asa an takuna hadhihi sa'a ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha fi yawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar wa ala alihi wa ashabihi albararati alkirami wa ba'd. Marratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine ndugu zangu katika imani, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, tunamchukua kama example Yusuf kwetu sisi, na hili swala zima la kuweza kuhimili mikiki ya dunia, hususan upande wa wanawake. Iwapo utafaulu katika kujizuia circumstance kama hii ambayo Yusuf anakutana nayo, kwa kweli unastahiki kivuli hicho alichoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira ambayo ni very very crucial, ambayo hayawezekani kuyakwepa. Lakini Yusuf alayhi salatu wasalam alijua kwamba kama hakuna mtu anayetuona, yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuona. Yule mama akaanza vituko, anamsifia Yusuf, yani maana yake kwamba Yusuf sasa ndo anatongozwa. Ya Yusuf, ma ahsana surata wajhika, ewe Yusuf una sura nzuri kweli, kama vile mwanaume anapopeleka mashambulizi kwa mwanamke. Yusuf ndo analetewa yeye sasa. Yusuf anamjibu, anamwambia fi rahimi ummi sawwarani rabbi, sio mimi niliojiumba, Mwenyezi Mungu Mola wangu ndo kaniumba tangu kwenye tumbo la mama yangu. Akaona haitoshi, anaendelea kumsifia tu, ma ahsana sha'raka ya Yusuf, una nywele nzuri kweli we Yusuf wewe. Akaambia huwa awwalu shay'in yubra fi qabli, hichi ndo kitu cha kwanza kitakachochakaa kaburini. Usizione nzuri duniani, hazina thamani. Ya Yusuf, sarirul hariri farashtu laka, nimekutengenezea kitanda cha hariri, njoo tufanye machafu hapa. Yusuf anamwambia ana akhafu nasibi fil janna, mimi naogopa kupoteza fungu langu peponi. Kaweka swaga zake mama yule, kashindwa, kaamua sasa wafukuzane. Fastabaka albaba, wakaanza kufukuzana, wanakimbia nje. Fa alfa ya sayyidaha lada albab, bahati nzuri wakafika mlangoni, wakamkuta yule bwana ambaye ndio mume wa yule mama Zuleikha. Yusuf aliweza kushinda majaribu haya, na haikuishia hapo tu. Yusuf akawa yuko tayari na khiari kuingia gerezani kulikoni kuingia machafu kama haya. Akasema, ya Rabbi, asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bora niingie gerezani kulikoni kufanya uchafu huu. Sasa ndugu yangu katika imani, ingawa ni kadhia nzito na Yusuf alikuwa na daraja la utume, lakini tunaweza kujifananisha walau kwa nusu yake, kama kweli unahitaji pepo. Inna silatallahi ghaliya, pepo ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Na mitihani kama maana yote silsila tuliona huko nyuma na tutakayoendelea kuiona ni kadhia nzito kwa mwanadamu, hasa Muislamu wa karne ya 21 hii. Wewe ukutwe na circumstance kama ya Yusuf, wewe utaweza kweli kuepuka? Hakuna. Sasa kuonyesha kwamba pepo sio rahisi. Inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi hiya aljanna. Pepo na bidhaa ya Mwenyezi Mungu, biashara yake ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo, na pepo haipatikani kiurahisi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hali halisi ya mazingira ambayo tunaoishi nayo sisi hususan kwa karne hii ya 21 ni mazito mno.
Na hasa hasa kwa vijana na sayansi na teknolojia tuliokuwa nayo hii. Ukifaulu katika zama hizi, basi unaweza kuwashinda hata wale waliotangulia mbele kule, salafu salih. Ni kipindi kigumu mno, mitihani ya kila aina, tena mitihani sasa hivi ya kisayansi na teknolojia, tofauti ya zamani kwa mitihani ya kimazingira tu. Akhi almuslimi alkarim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa annatiki bis-sawabi amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa anjamihi al-Qur'ani man istahayatuhu malaikatu rahmani amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa an asadillahi al-gharib imam al-mashariki wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wallahu allahumma an baqiyati sahabati rasulillah alladhina bay'uhu tahta ash-shajar Talhat al-Fayyadh wal Khawarij az-Zubair wa Sayyid al-Huda wa Sayyid al-Khair wa Abdurrahman Zaki Shakir ridwanullahi ta'ala ajma'ina ila yaumiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salaha wa awsatahu falahan wa akhirahu najaha wasmina fihi ma yasuru nufusana. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi wa aqimis salah.